Huwa tunasali naye hapa. Mara nyingi hupenda kuja misa ya asubuhi. Kwa hiyo mimi nimemfahamu zaidi kwenye masuala ya basket kwa sababu na mimi pia ni mpenzi wa basket, ingawaje si sana nimejikita kwenye mpira, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namfurahia siku zote na commitment yake kwenye basket ndio ilikuwa inanifanya nimfuatilie zaidi. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu katika tasnia yetu ya michezo na hasa basket, lakini ndio kazi ya Mungu, lazima tufikie mahali kwamba tukubali kwamba siku yake iliyopangwa na Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa hii.
Kwa kweli na masikitiko makubwa sana kumpoteza Kinje. Vile vile mimi Kinje nimefanya naye kazi mimi binafsi sehemu mbalimbali. Niisha kuwa naye kwenye kliniki mbalimbali. Nakumbuka mwaka 2016 tulikuwa kuna kliniki moja iliandaliwa na watu wa Sprite. Mimi nilikuwa timu ya East, yeye alikuwa na timu ya West. Mimi nilikuwa na Hashim Thabit, yeye alikuwa na Duo Deng. Kwa hiyo tuliandaa timu ya Tanzania nzima, tukakompete, mimi na Kinje alinishinda, alinifunga kwa nusu basket. Ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa karibu sana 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 sana. Na siku ya mwisho mimi kuonana naye Kinje, alikuja uwanjani kwangu, nilikuwa naendelea na program ya transition offense. Akaniambia, kocha, leo nimekuja kutembelea, ila nimependa sana mazoezi yako. Ili zoezi unalofanya huwa naitumia sana kwenye timu yangu. Aliniambia kwa sauti ya upole sana Kinje. Kumbe alikuwa ananiaga.
Kwa upande wa sisi ambao tuko naye katika Azam TV katika kipindi cha Mchomo, tumepoteza mmoja wa watu ambao walikuwa ni vocal katika analysis. Yaani ukisikia ile sauti yake na jinsi ambavyo anakuchambulia, utasikia ile sauti tu, yes it is count, na zile terminology za Kiingereza ambazo amekuwa akizitumia kwa muda mrefu, get out of here na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndani ya mchezo commission ambayo ameiongoza kweli itasheka. Kuna umezungumza hapa ligi kwenda katika mzunguko wa pili, waamuzi kupangwa, nani ambaye atakuwa na msimamo mkali wa kuzungumzia kwamba hiki kifanyike hivi, hiki kifanyike hivi, na unaangalia kabisa commission ambayo anaiongoza yeye, na karibuni sasa tunaanza mashindano ya taifa. Sasa nani atakuwa anasimamia kwa namna ile hiyo commission ya waamuzi katika mashindano ya taifa ambayo yanakaribia kufanyika Dodoma. Kwa
Kama rais wa shirikisho mpira wa kikapu, pengo la Kije ni kubwa sana kwa sababu unapopata kiongozi alianza kucheza, akaja kuwa kocha, akaja kuwa kamishna marefali, anakuwa amepita nyanja zote zinazomtengeneza mpira wa kikapu. Maana yake kama mchezaji, kama kocha, kama refali. Sasa ni nadra sana kuwapata watu walioishi katika mazingira hayo matatu katika mazingira ya sasa na akayatimiza vizuri. Hivyo tunategemea kwamba eneo hilo bado litakuwa na upungufu, lakini Mungu atusaidie tuweze kumpata mtu ambaye anaweza kuishi katika mazingira kama ya yeye.
Name is Young Steven from Don Bosco Oratory team. What I can say about our coach, he was a loving friend, a loving father, and a mentor to me personally. He emphasized on the love as a team. We should always love each other, care for each other, look out for our brothers. And for truly, we're going to miss him so much.
Kwa majina naitwa Minja Riyad Msuya, ni mchezaji wa Don Bosco Oratory na pia nilikuwa mwanafunzi wa Coach Kije William Mzirai. So vitu vingi sana navikumbuka kutoka kwa coach, especially ilikuwa ni upendo, sio tu ambao alikuwa anatuonyesha sisi, ila ni upendo ambao alikuwa anajitahidi kusisitiza baina ya sisi vijana ambao 90% ni vijana. Tupendane, tuheshimiane bila kuangalia umri, cheo, uwezo, ila alisisitiza sana upendo, ambacho nafikiri ni kitu ambacho ni legacy ambayo itaishi kwa miaka mingi kwa sehemu yote ambayo kocha amepita, hata kama sio Oratory, kwa sababu kocha amegusa sehemu nyingi sana, sio Oratory peke yake, kwa sababu mimi nilikutana naye sehemu tofauti na Oratory nilikuja kwa sababu yake. So ni mtu mzuri sana ambaye kikubwa kwake ni upendo na heshima.
Coach Kije ni kocha ambaye alikuwa na kitu ya kipekee ambayo ilikuwa inawafanya wachezaji wajitambue wakiwa kwenye uwanja.
Sometimes alikuwa hayupo, ila tulikuwa tunaona kuna kitu ambayo inapungukiwa kwa timu. Sio tu kusema kwa uwezo wa wachezaji ulikuwa upo, ila ilikuwa inaonekana kama kuna mtu ambaye alikuwa amekosa, mtu ambaye alikuwa anawafanya watoe hiyo ambayo walikuwa nayo mpaka mwisho. Yaani Coach Kije ni mtu ambaye siwezi nikasema, naweza nikasema alikuwa kama baba kwetu, na nahisi wachezaji wote kama walikuwa wanatoa hiyo yote ambayo walikuwa wanayo ilikuwa kwa ajili ya Coach Kije na kwa ajili ya hiyo ambayo walikuwa wanaona kila siku akisitiza kwa kujituma na kwa kufanya ambayo inatakiwa kama wachezaji.